TV Online.
Ni Radio Times kwa ujumla wake, Mbeya, wapi huko wote tunasikika kupitia masafa tofauti tofauti tofauti.
Mhm.
Tutakuwa tunazungumza na watu tofauti tofauti leo. Mandai tunaanza naye katika hiyo safari mpaka saa 8 pale, lakini tutakuwa tuna wadau, tutakuwa tuna wasanii wakina Isha Mashauzi, wakina nani watafika hapa baadaye na watu wengine wengi tu.
Mhm. Wasanii na
Leo ni kama sherehe kwetu ya mwaka mpya, na tusisahau kwamba leo pia shule zote za msingi na sekondari zimefunguliwa.
mhm. Zimefunguliwa.
Kwa hiyo tumefungua pia pamoja na watoto wetu, wadogo zetu, vijana wetu. Mandai naye kapeleka watoto watatu shuleni leo.
Watoto wengi na watoto 10.
Milioni 5 zimemtoka. Mwalimu mkuu alikuelewa? Mwalimu mkuu alikuelewa?
Ah, amenielewa. Na kabisa.
Amepokea watoto. Sawa, tuko na mtaalamu Mandai hapa, na kwa sababu Times FM ni mguso wa jamii, tunagusa katika kila idara.
Mhm.
Tunajali afya pia ya msikilizaji. Tukasema leo katika shamra shamra za kuanza mwaka mpya vizuri kabisa, katika kipindi cha Mitikisiko ya Pwani, basi tuwaletee mtaalamu wa masuala ya afya aje azungumze nasi kuhusiana na masuala ya afya tunapokuwa tunaanza mwaka 2021, afya zetu ziwe imara, ziwe zimeimarika katika ujenzi wa taifa, lakini katika ujenzi wa mtu mmoja mmoja na katika familia zetu zote, katika familia zetu zote kwa ujumla.
Mhm. Kabisa.
Na mimi napata Kiingereza. Mandai, sababu kubwa ya kukuita leo kama nilivyosema kwamba mbali ya kujali afya ya msikilizaji wetu katika kuanza mwaka 2021, ni katika kuhakikisha kwamba tunapofika mwaka 2021 Disemba tunakuwa tuna msikilizaji imara, aliyeimarika, ana afya ya akili, afya ya mwili kabisa katika kila idara.
Afya ya mwili lakini pia afya ya kiroho.
Sasa leo kuna kitu kimoja nilikiona katika mitandao nikasema nitaanza nacho hiki leo katika kumjaza msikilizaji maarifa ya afya yake. Kuna kitu kinaitwa kweme, si kama unakifahamu, iko kama kokwa ya embe, unakifahamu?
Nafahamu. Na
Kwa Kiingereza kinaitwa osnut.
Osnat. Ndio.
Ni tunda fulani hivi ambalo sijui kama ni maarufu sana, lakini linatibu maradhi mengi sana. Halina tofauti sana na kokwa ya embe. Kweme ni nini kwanza? Kwa kuanzia hapo.
Kweme ushalijibu, yani kweme ni kweme. Lakini tukija kwenye kweme ni nini kwenye tiba, lina nafasi kubwa sana haswa kwenye masuala mazima ya afya ya kibinadamu, kwa sababu kweme kama ulivyosema ilivyo inafanana na koko ya embe. Koko ya embe yenyewe ilivyo, ukiangalia tunasema inafanana na nini? Mimi nataka kujibu kwamba inafanana na mtoto yupo kwenye tumbo. Yaani ile koko ya embe ukipasua ndani ilivyojikunja kama jinsi mtoto anavyoanza kutengenezwa, yaani anapoanza kuumbwa kwenye tumbo la mama.
Mhm.
Sasa kwa nini tunasema imefanana na hilo? Na ukija uchukua hiyo kweme na ukiweka pamoja na hii koko nini osnat ambaye ni kweme, maana yake kwamba ni moja ya maajabu makubwa kwa wale ambao wenye kushindwa kupata watoto.
Mhm.
Unajua Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kina sababu yake. Kwa mfano ukiliangalia alage, chukua moja afu ukiweza kulikuza kidogo, ukiliangalia linafanana nini? Linafanana na figo. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto hizo huwa mara nyingi inaenda kusafishwa ama inaenda kupewa ponyo kwa kupitia alage. Unaifanyeje? Hilo sio somo lake leo. Ukija kuangalia somo ni kitu gani kingine kama broccoli. Broccoli ni moja ya mboga mboga ambaye ukiliangalia broccoli jinsi ilivyo inafanana na kitu gani? Inafanana na ubongo wa mwanadamu. Inafanyaje kazi kwenye ubongo wa mwanadamu? Hilo ni somo lingine.
Broccoli ni neno la Kiingereza.
Na halina Kiswahili yake, lakini ni mboga ambaye asili yake kwa sababu sio hapa kwetu, na hata ukienda kwenye sehemu za mboga mboga ambaye nataka broccoli ilivyo lina kama yani ilivyo haina alipo kama majani majani, ipo kama dude dude tu jeupe jeupe hivi, na ukiliangalia vizuri liko kama ubongo, yani ukichukua picha ya ubongo wa mwanadamu jinsi ilivyo broccoli iko hivyo jeupe jeupe, na
Kwa Kiswahili nini? Jeupe jeupe hivi. Supermarket tunakutana nao sana. Lakini waga Mwajuma unanifahamu?
nadhani kina mama wanafahamu vizuri.
Broccoli. Nafikiri nimeshawahi kuliona.
Kweme
Kweme na naifahamu.
unaifahamu?
Naifahamu.
Aha, sasa bahati kweme yenyewe sasa ile ina maajabu makubwa sana kwenye swala zima.
Na nimeshawahi pia kuila kweme. Yes.
Sasa hiyo ndio lengo ambaye Mkisi kauliza na tutalizungumzia ama tutalitolea majibu kwa hilo kweme jinsi ilivyo.
Mhm.
Sasa tukija kwenye upande wa hilo kweme pamoja na kokwa ya embe, tunataka tuisaidieje jamii kwa wale ambao wenye changamoto hizo.
Mhm. Mhm.
Unajua kina mama wengi wanahangaika sana, na wengine wanapata shida kwenye ndoa zao, wachia mbali kwenye ndoa. Kuna wengine hawana ndoa lakini hawana amani kwa sababu tu hawapati watoto, na kuna watu wengine wanawaita majina tofauti tofauti, majina ambayo hayapendezi.
Mhm.
Hata kama mtu unalitaja tu linakuwa na ukakasi. Sasa anapewa nalo mtu.
Sasa hii inampoteza ile ni wanasema inampotezea ile amani ya kuishi. Sasa leo hii nataka tuzungumzie namna gani tunaweza tukawasaidia hawa watu wako majumbani, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kuafford kwenda kwenye vituo vya afya.
Ndio.
Kuna wengine wapo tu nyumbani wanahitaji wapate faraja. Sasa faraja ambayo tumewaletea leo kama mlivyozungumza ni uzinduzi leo, lakini pia ni mwaka mpya na leo hii wanafunzi wanakwenda shule na kuna wengine wanatakiwa waje kwa ajili ya kwenda shule. Sasa ili kuweza kuondoa changamoto hizi kwa upande wa kina mama, tunataka tuwazungumzie. Chukua hiyo hiyo tunaizungumzia ni kweme.
Kweme.
Tunataka tupate na kokwa ya embe. Kokwa ya embe unachukua ile kokwa yenyewe ya ndani, na hii kweme yenyewe ilivyo lina ulinzi wake, iko kama na gamba kama ilivyo kokwa ya embe. Kwa hiyo unakata ile gamba, unatoa ile nati, tunazungumzia ile kama ilivyo korosho ndani. Unachukua ile unaichanganya pamoja na hii kokwa ya embe, unaitwanga pamoja.
Ngoja, mama, tutoe taratibu sana Mandai, usije ukaniacha hapa. Koko ya embe tunafahamu nje kuna gamba gumu sana.
Naam.
Ndani ndo kuna kile kiini kama kiwaga kama kichungu hivi,
Ndio.
Yes, yes, yeah.
Mwajuma kikila kile. Ndo unachukua iko kiini cha koko ya embe.
Naam. Unachukua kiini hicho cha kokwa la embe
La embe.
Unachanganya na kweme.
na kweme, kisha unatwanga. Ukiweza kwa pamoja, ukiweza kublendi sio tatizo, kwa sababu kuna wengine wana hizi blender, unaweza ukablend.
Kwa pamoja.
Sasa ukitwanga inakuwa ni vyema, unaweza ukatumia kwenye mboga ya majani. Yaani mboga ya majani unaichemsha tu, unachukua kama mchicha ama unachukua mboga zote za majani unachemsha, afu unaweka ile kijiko kizima unaweka kwenye hiyo mboga, alafu unakula kama supu ama tuzungumzie unakula kama supu. Unafanya hivyo asubuhi kabla hujala kitu chochote. Na hiyo mboga mboga ambayo umeichanganya na hiyo kweme usichanganye na kitu kingine, yaani maana yake usije ukala na chakula. Hiyo mboga mboga peke yake ambayo kidogo unatumia hiyo asubuhi kabla hujala kitu chochote kila siku, inasaidia sana.
Chumvi unaweka lakini.
Inasaidia sana nini? Inasaidia sana kwamba inaondoa uvimbe kwa upande wa kina mama. Kuna uvimbe ziko za aina tano. Tunazungumzia ule uvimbe wa ndani kwenye ndani wa nyumba ya mimba ama nje ya nyumba ya mimba, lakini pia inaondoa uvimbe ulioko kwenye mayai na inaondoa uvimbe ulioko kwenye mirija ya kupitisha mayai. Lakini vile vile husaidia sana kuregulate mfumo wa homoni ambaye mara nyingi kina mama homoni inapovurugika hupata maumivu wakati wa hedhi, lakini pia hukabiliwa na matatizo haya ya uvimbe, kwa sababu watu watano ambao wanakabiliwa sana na matatizo ya uvimbe, yaani unene kupita kiasi, wanakabiliwa sana na swala la uvimbe. Lakini pia wale ambao wanapata hedhi mara mbili mara tatu kwa mwezi, nao wanakabiliwa sana na tatizo la uvimbe. Na wale ambao kuanzia wanapata ile tunaizungumzia, wanapata ukubwa mpaka wanamaliza kupata ukubwa, yani wanafika kikomo hawajawahi kuzaa, hawa wanakabiliwa sana na tatizo la uvimbe. Lakini vile vile wale ambao wako busy sana nao wako kwenye hiyo hatari. Sasa ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto, ukitumia huu mchanganyiko tunaozungumzia, tunamuondoa kwenye hii hatari. Na vile vile tunasababisha kwamba mayai yaweze kupevuka vizuri, kwa sababu kinachofanyika pale ni kwenda kuzalisha, kwenda kuregulate ile hormone, na kitu kikubwa sana kinachokuja kuleta hizi shida zote, hormone moja ambayo ikianza kuleta shida, mara nyingi unaweza kupata hizi changamoto zote. Sasa ili kuweza kuweka sawa hizi hormone, lazima utumie huu mchanganyiko kila siku asubuhi, inasaidia. Lakini pia haisaidii tu hiyo peke yake, inasaidia hata kukata maumivu. Kina mama huwa wanapata shida sana ya kuwa na maumivu wakati wa hedhi, wanapata maumivu inawezekana hata kabla ya kupata hedhi, na kuna wengine wanaweza kupata maumivu wakati wowote tu wa kushiriki, ama anaweza kawa anafanya shughuli zake anapata maumivu makali. Na maumivu sio tatizo sana, maumivu ambayo tunazungumzia ni yale ambayo yanamsababishia kupoteza amani, kutokuwa na raha, kufahamika na watu wengine. Unajua kama unaingia kwenye hali ya kina mama inabidi iwe siri. Sasa inapoondoka kwenye siri, sasa kila mmoja anajua, anasema kwamba ndio kawaida yake, inakuwa ni swala ambalo halihitajiki. Sasa kuondoa hiyo, tunasema kwamba tuna huu mchanganyiko tunampa mama ili aweze kuondokana na hii adhabu anayokutana nayo kwa kila mwezi.
Okay, na papo hapo pia ni kwamba anatakiwa anywe asubuhi peke yake kila siku.
Asubuhi kabla hajala kitu chochote. Yaani maana yake kwamba kwa nini tumezungumzia asubuhi? Kwa sababu unapolala tumbo, unapoamka asubuhi tumbo linakuwa halina kitu na linakuwa limezalisha vitu vingi. Sasa unapotumia asubuhi, kwanza inaenda kushusha ile acid iliyoko tumboni, lakini vile vile inaenda kuondoa ile maumivu makali ambayo mwanamama anayapata, kusaidia kuweza kufanya tiba, kwa sababu huyu tunazungumzia kweme pamoja na koko ya embe, ndani yake kuna ponyo.
Kuna nutrition inaenda kusababisha kutengeneza kinga vizuri kwenye mwili na hatima yake kuweza kupambana na changamoto iliyoko kwenye mwili wako. Kwa hiyo ndio maana natumia asubuhi kabla tumbo ama mwili hujaanza kufanya kazi nyingine.
Okay.
Kazi ya kwanza iweze kupambana na changamoto iliyokuwa nayo.
Mandai, elimu pana sana na umenikumbusha kipindi kile tunafanya interview sisi na wewe, tulikuwa kwenye hatua tatu, sio?
Ni kweli, kweli, kweli.
Tulikuwa tunazungumzia miaka mingi sana kitunguu swaumu.
Miaka mingi.
Mtaalamu Mandai Mwajuma, kama hujawahi kupata taarifa zake kwa undani sana, ni mtaalamu wa masuala ya lishe.
Naam.
Yaani yeye hivi vyakula ambavyo tunakula anaweza akakwambia ukila chakula gani unaweza ukapata watoto mapacha.
Oh.
Mandai mtaalamu wa lishe, yani unaposikia mtaalamu Mandai masuala ya lishe, ni mtu ambaye amebobea, ni mbobezi wa masuala ya lishe. Anaweza akakwambia ukila chakula gani nywele zako zitakuwa nyeusi.
Na hata akitaka kupata watoto watatu watatu.
Kuna watatu watatu, yani aina ya vyakula ambavyo unakula.
Watatu watatu, unaweza kupata watoto watatu.
Unajua tunakula vyakula kama burudani, leteni baga, leteni hiki, lakini kuna vyakula kitunguu saumu ukisaga, sijui ukaweka na vitu gani, unaweza ukapata sijui kitu gani. Ana vitu vingi sana, na mimi safari yetu hii haitoanzia leo.
Na watu wanadhania kwamba pilipili ni kwa ajili ya kupata appetite ya kula tu, lakini kumbe ndani yake pia kuna tiba.
Kupata appetite ya kula kuna kitu, kuna tiba. Pilipili ambayo ukila unawashwa, lakini ndani yake ni tiba.
Mimi naomba tu niahidi kwamba nitamtafuta Dr. Mandai kwa wakati wangu.
Agnes ana mmoja sasa hivi, tunaweza tukamshauri akapiga wawili.
Watatu.
Sasa hivi ana Agnes mtu wa kazi namzungumzia.
Tunaweza yaani dozi iliyoko sasa ya watatu watatu. Sasa ukihitaji kunihamasisha ili nikufanyie upate wawili wawili, hii ni issue nyingine. Sasa tunaweza tukakaa vizuri Agnes tukaongea, lakini kwanza sasa hivi leo tunayo ya watatu watatu watatu.
Sawa.
Mtaalamu. Basi msikilizaji, huyu ndio mtaalamu Mandai, mtaalamu wa masuala ya lishe, ambaye amekuwa akitusaidia kutupa lishe bora kabisa. Na maana tukasema pia katika masuala ya mgaduko pale, this time haitakuwa tu kufundishana kupika, lakini pia tutakufundisha kula chakula ambacho kitakuwa kinaleta faida ndani ya mwili wako.
Yes. Naam. Naam.
Sio nakula tu ili mradi, wanasema ni kama matatu.
Ni kweli kuna watu wanakula tu ili mradi ashibe, lakini kumbe ndani yake anatakiwa ule ili upone.
Yaani unakula tu tumbo lijae.
Upone
Unajua kwenye chakula tunazungumza siku zote, tunasema kwamba tutumie chakula kama dawa na tutumie dawa kama chakula.
kama chakula.
Kwa hiyo ukitumia chakula kama dawa, maana yake kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa antibody. Kazi yake kubwa kuweza kupambana na bakteria walioko nje, kwa sababu kila siku tunapokwenda tunakutana na bakteria ambayo tunaita antigen. Hao wakiingia kwenye mwili wanaenda kudhoofisha mwili. Mwisho wa siku unaingia kwenye magonjwa mbalimbali. Sasa ukitumia chakula kama tiba, maana yake kwamba unazalisha kiwango kikubwa cha antibody, wanaenda kupambana na antigen. Antibody kama askari ambaye mwenye nguvu. Na ukitumia chakula vizuri, sasa unasema kwamba umetumia ile shotgun, anasema mashine ile ya kupiga mara moja ile unahitaji ile mjegeje kwa lugha ya kizamani. Unaona bana.
Au masuala AK14.
Ewa.
AK14 si AK47 sijui.
Unasema SMG hiyo. Sasa tunasema kwamba mjegeje ndio alikuwa anazungumzaga mjegeje. Nani alikuwa anazungumza mjegeje? Hiyo somo ile nani kabeba mjegeje?
Arnold Schwarzenegger.
Ewa, sasa ile tunajua nakandamiza. Kwa hiyo hii chakula inaenda kuangamiza mambo mengi kwenye mwili. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia chakula kama dawa.
Mandai, niliwahi kukushukuru binafsi pembeni, lakini leo nikushukuru kupitia Times FM hewani hapa.
Asante sana.
Ilinisaidia sana zile mbegu za mpapai pamoja na mlonge, ule mchanganyiko
Husaidia sana kuondoa homa za mara kwa mara. Husaidia sana kuondoa homa za mara kwa mara kwa sababu kwenye mbegu za mpapai kuna athnoquin, ni tiba. Husaidia sana kuweza kupambana na bakteria.
ilinisaidia sana. Nashukuru sana mtaalamu Mandai. Dakika 5-4.
Dakika 4 pekee zimesalia kufikia 5 kamili. Na nafikiri pia kwa mtu ambaye labda alikuwa anatamani kujua Dr. Mandai anapatikana wapi, ili kama ana shida aweze kuja kukuona, ni wakati wa kuweza kumwambia kwamba unapatikana wapi.
Yeah.
Mimi mtaalamu Mandai.
Mtaalamu Mandai,
Mtaalamu Mandai, mtaalamu.
Mimi mtaalamu Mandai.
mtaalamu Mandai amezungumzia kweme leo. Msikilizaji, unaweza ukawa labda ufahamu kweme ni nini, lakini pia labda amekuchanganya katika ule mchanganyiko wa kweme pamoja na kokwa ya embe.
Ndio. Na kokwa.
Unafanyaje mchicha amezungumzia, amesema unakunywa kama supu, unaweza ukabrendi, amezungumzia vitu vingi. Labda kuna sehemu tumekuacha au umekuta taarifa hii katikati, unataka kujua zaidi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumzia, kweme ni nini, inapatikana wapi, madukani, magengeni, hotelini, kwenye mnazi ama wapi, basi mtaalamu Mandai anapatikana Gongo la Ndege.
Bahati mzuri sasa hivi mambo yamebadilika.
Ndio.
Unaweza ukitokea Segerea ama ukitokea Majumba Sita ama ukitokea Mbezi unakuja tuna lami moja kwa moja mpaka ofisini kwangu. Kama unatokea Mbezi, kama unakuja Majumba Sita, wanakuambia kushushe au waambie washushe darajani.
Pale darajani kuna madereva wa bodaboda ama bajaji, waambie nipeleke kwa mtaalamu Mandai. Bahati nzuri kuna bajaji pale shilingi 500 mpaka kwangu, yaani lami iko vizuri. Na kama unatokea Chanika, unatokea labda Mbagala, waambie ushushe kituo kipya. Kituo kipya pale napo kuna bajaji, kuna pikipiki, kuna bodaboda, waambie nipeleke kwa mtaalamu Mandai, unafika. Hata ukishuka Mombasa nako vile vile unawaambia nipeleke kwa mtaalamu Mandai, unafika. Bahati nzuri kwamba ni sehemu ambapo sasa mambo yamekuwa mepesi, pako wazi na.
Pako wazi.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.